يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فمن فضل الله تعالى على عباده أن يجعل لهم مواسم للطاعات يستكثرون فيها من العمل الصالح ويتنافسون فيها فيما يقربهم إلى ربهم. والسعيد من اغتنم تلك المواسم ولم يجعلها تمر عليه مرورا عابرا. ومن هذه المواسم الفاضلة عشر ذي الحجة، وهي أيام شهد لها الرسول الهدى صلى الله عليه وسلم بأنها أفضل أيام الدنيا، وحث على العمل الصالح فيها، بل إن الله تعالى أقسم بها، وهذا وحده يكفيها شرفا وفضلا، إذ العظيم سبحانه وتعالى لا يقسم إلا بعظيم، وهذا يستدعي من العبد أن يجتهد فيها ويكثر من الأعمال الصالحة وأن يحسن استقبالها واغتنامها. أيها المسلمون، فيجب على المسلم أن يستقبل مواسم الطاعات عامة بالتوبة الصادقة والعزم الأكيد على الرجوع إلى الله جل وعلا، ففي التوبة فلاح للعبد في الدنيا والآخرة. يقول جل وعلا: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Allah jalla wa ala ala ni'amihi wa alaihi subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika siku kama leo, siku ambayo ni bora kushinda siku zote ya dunia. Katika siku ya leo kuna fadhila nyingi imekusanyika fi hadha al-yawm. Kwanza, fadhila ya kwanza, hii siku ya leo ni katika siku 10 bora min ayami dunia, katika siku za dunia ambayo ni ashru Dhulhijja. Siku ya leo tena ni Jumaa ambayo ni siku bora katika wiki. Na fadhila nyingine ambayo imepatikana siku ya leo ni yaumu Arafa, wa hadha yaumun adhim. Tutazungumzia inshallah Arafa inatakana tufanye nini. Ikhwata al-iman, min fadli Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, katika fadla ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake waumini kuwawekea mawasimul khairat, kutuwekea mawasim ambayo ni bora kushinda wakati mwingine, ili watu wajiongezee khairat na thawabu. Fayastakthiruna fiha min al-amal as-salih, ili waja wake wakithirishe katika hizi mawasimu alkhairat al-a'mal as-saliha, amali nzuri ambayo inawakurubisha kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wayatanafasuna fiha fima yuqarribuhum ila rabbihim subhanahu wa ta'ala, vile vile ile waumini washindane katika amali nzuri ambayo inawakurubisha kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wa min hadhihi almawasim, tayib, as-sa'id, yule ambaye amefaulu katika hizi mawasim ni yule ambaye amefaidika na hizi siku. Wasaidu man ightanama tilka almawasim, yule aliyefaulu fi dunya wal akhirah ni yule ambaye ametumia wakati wake katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizi siku bora. Asiwe ni mtu ambaye hizi siku zinapita tu abiran, Duna faida, bila kufaidika naye chochote. Wa min hadhihi almawasim alazima alfadila ashru Dhulhijja, katika hizo mawasim ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, ambayo ni siku ambayo ni bora, hizi siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja, na tushazungumzia, mashaka wameeleza fadhila zake hapa. Ni siku 10 hizi ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ameshuhudia kwamba khairu ayami dunya, ni siku 10 ambayo ni bora kushinda siku zote ya dunia. Ahadith tulisikia mara nyingi, lakini kam minna istafada min hadhihi al-ashara wa hiya ala washak al-intiha, wangapi kati yetu ambao tumefaidika na hizi siku 10 na ile hali siku hizi sasa inaenda kumalizika. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yuwaffiqana jami'an bil amali salih, innahu subhanahu wa ta'ala waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye hazungumzi an hawa nafsi, wa inma yantiqu bilwahy wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, alishuhudia kwamba hizi siku 10 ni bora katika siku zote ya dunia, sallallahu alayhi wasallam. Faqala annaha afdalu ayami dunya, yani ni siku 10 ambayo ni bora kushinda siku zote ya dunia. Na akatuhimiza sana kama umma wake ala al-amali salihi, tutende amali nzuri katika hizi siku 10. Wal a'malu saliha kathira, as-salatu min al-a'mali saliha, was-siyamu min al-a'mali saliha, wal-hajj wal-umra, was-sadaqa, wa qira'atu al-Qur'an, wal-dhikr, wat-takbir, wat-tahlil, wat-tahmid, kullu hadhihi min al-a'mali saliha. Na zingine nyingi inatakikana Muislamu akithirishe katika hizi siku 10. Ikhwata al-iman, fayajib ala kulli muslim, ni jambo ambaye ni wajib juu ya kila mmoja wetu sisi kama Waislamu, an nastaqbila mawasim at-ta'ati ama bitawba. Hizi mawasim ya khairi kikuja tupokee tukirudi toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakana katika hizi mawasim ni fursa muhimu sana Muislamu kurudi toba kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, toba ya kweli as-sadiqa wal-azm al-akid ala rujuu ila Allah tabaraka wa ta'ala. Mtu aweke azma ya kuacha kila aina maasi na kurudi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu fa fi tauba falahu lil'abdi fi dunya wal akhirah, katika kule mja kutubu kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kuacha maasi na kurudi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio mtu kufaulu katika dunia yake na akhira yake. Allah Jalla wa Ala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala enyi waumini wote, hata mmoja asibaki nyuma. Tutubu kwa nani? Ila Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zote turudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala katika taa yake na ibada yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, tukitubu zote natija ni nini? La'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. Na hii ni hakika, kila anayetubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaacha maasi na anaishi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na taa yake mpaka mwisho wa maisha yake, huyo amefaulu fi dunya wal akhirah. Kwa hivyo tutubu hadi mawasim alkhairat, wala zalat awqat lam tantahi ba'd, bado tuko na leo na kesho wa ayamu tashriq. Kwa hivyo unaweza ukatubu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo leo na Allah akakubali tauba yako Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, jambo lingine ambayo inatakana kwa Muislamu katika hizi mawasimul khair, inatakana mtu awe na azm jad, mtu aweke azimio kweli katika kufaidika katika hizi siku ambayo ni ayamul fadila. Fayanbaghi ala almuslim an yahrisa hirsan shadidan ala imarati hadhihi alayam bil a'mali wal aqwali salihah. Inatakana Muislamu aweke azimio ya kutumia hizi siku ambayo ni siku bora katika kutenda amali nzuri na amali nzuri, al-aqwali saliha wal af'al saliha. Waman azama ala shay'in a'anahu Allah, Ukiweka azimio kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubu kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah atakusaidia Subhanahu wa Ta'ala ala dhalik, yu'inuka ala dhalika wa ala ibadati Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Nasema kwa hakika wale ambao wamejitahidi katika njia zetu, katika ibada yetu, katika dini yetu, lanahdiyannahum, Allah anasema tutawaongoza, tutawapa hidayah, bimaana anna Allah yu'inuhum ala hidayatihim, ili waelekee katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Lanahdiyannahum subulana, Allah anasema tutawapa uongofu katika njia yetu. Kwa hivyo natakana tujitahidi ikhwani, ingawa imebaki leo na kesho, lakini bado tuko na fursa, natakana tujitahidi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambayo inatakana vile vile katika mawasimul khair, inatakana Muislamu ajiweke mbali na kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakama anna at-ta'at asbabun lilqurbi min Allah Ta'ala, falmaasi asbabun lilbu'di 'an Allah wa tardi min rahmatihi. Kama vile ibada ukifanya ni sababu ya mtu kukurubia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hivyo hivyo maasi ukifanya ni sababu ya wewe kwenda mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni jambo ambayo inampeleka mtu mbali na rehema Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kwa hivyo natakana katika hizi siku bora tujiepushe kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenda mtu anajiharamisha, anajinyima rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bisababi dhunubi yartakibuha, kwa sababu ya madhambi ambayo yanafanya kila siku. Fa in kunta tatma'u fi maghfirati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kweli wewe Muislamu unatamani msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama leo na kuepushwa na moto, walitqi minan nar, tub ila rabbika wabta'id 'anil ma'asi, na ujitahidi katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, laqad tadafarat nusus al-kitabi was-sunnah fi bayani fadli hadhihi al-ashr. Kwa hakika nusus nyingi ya kitabu na sunna sahiha zilikuja nyingi sana katika kubainisha fadla hizi siku 10 katika mwanzo wa Dhulhijja. Mingi tumesikia katika khutba zilizopita. Ya kwanza, Allah tabaraka wa taala aqsama Allahu biha, Allah aliapa na hizi siku 10. Wa idha aqsama Allahu bi shay'in dalla ala 'idhami makanatihi wa fadlihi, na Allah akiapa na jambo au na kitu ni jambo la kuonesha kwamba hii kitu ina utukufu fulani. Lianna al-azima subhanahu wa ta'ala la yuqsimu illa bi'azim, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mtukufu hawezi akaapa na isipokuwa na kitu kitukufu. Faqala jalla wa ala wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr. Na tulisikia katika khutba mbili yote iliyopita ilizungumzia fadhaili ya hizi siku. Anasema jumhurul mufassirin katika kutafsiri haya wanasema al-maqsudu bi layali al-ashr hiya ashru Dhulhijja, ni hizi siku 10 ya mwanzo wa Dhulhijja. Waqala Ibn Kathir fi tafsirihi aidan wa huwa sahih, nasema hiyo kauli ni kauli sahih. Kwa hivyo tuko katika siku bora au masiku bora katika ayamu dunia, natakana tuzingatie na tufanye ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi siku inaitwa ayamu ma'lumat. Allah anasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am. Katika kutafsiri ya aya, jumhur ahli al-ilm wanasema al-maqsud bil ayyam al-ma'lumat hiya ashru dhil hijja. Wa mimman qala hadha al-qawl Ibn Umar, Abdullah ibn Umar sahabi jalil, wa minhum Ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in. Wote walitafsiri kwamba ayamu ma'lumat ni ashru dhil hijja. Ikhwata al-iman, hizi siku 10 ambayo sisi tunapoteza tu katika laib na kusengenyana, kuzozana, kuvutana na kudhulumiana, kufanyana ghishi katika biashara na nini. Tusikie Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusiana na hizi siku.
Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Jabir bin Abdullah, qala alayhi salatu wassalam, afdalu ayami dunya ayamu al-ashr, siku ambayo ni bora katika siku zote ya dunia ni hizi siku 10 ya Dhulhijja, yani ashri Dhulhijja. Ila wala mithlahunna fi sabilillah. Sahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wala hakuna siku zingine ambayo ni mfano yake hata kama mtu yuko katika jihad fi sabilillah? Faqala alayhi salatu wassalam, wala mithlahunna illa rajulun ufira wajhuhu biturab. Nasema hakuna siku ambayo inafanana na hizi siku hata kama mtu yuko katika jihad fi sabilillah, isipokuwa yule mtu ambaye alitoka jihad, alienda jihad bimalihi wa nafsihi, hakurudi na chochote, yeye aliuawa, mali yake ilichukuliwa. Huyu tu ndiye anaweza shinda hizi siku 10. Kwa hivyo wewe kama Muislamu ambaye unafanya ikhlas katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukafanya amalu salih katika hizi siku 10, basi ujue unashinda almujahid fi sabilillah. Thawabu ambayo unapata inashinda thawabu ya yule ambaye apigana jihad fi sabilillah. Fursa adhima, fursatu la tuawad. Kwa hivyo tujitahidi ikhwani, hizi siku chache zilizobaki, asaat imebaki saat, tujitahidi katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa taati. Katika mambo mengine ambayo inaonyesha hadithi imepokelewa na Al-Bazzar wa Ibn Hibban wa sahahu Al-Albani. Fadhila nyingine ambayo inapatikana katika hizi siku 10, fi hadhihi al-ashr fi yawm Arafa, ambayo ni siku ya leo, walhujjaj al-an fi Arasat Arafa, fi Arafa. Kwa hivyo leo ni siku ya Arafa, na tusikie Arafa ni nini. Yawm Arafa huwa yawm al-hajj al-akbar, na ni nguzo kubwa sana katika nguzo za haji. Mtu akipitwa na Arafa khalas hana haji, atalazimika arudi Maka nyingine. Kwa hivyo hiyo nguzo nzito ya haji leo ndio inafanyika, na hiyo Arafa iko katika hizi siku 10. Mtume anasema alayhi salatu wasalam, al-hajj Arafa. Na Arafa ni nini? Ni siku gani? Yaumul hajj al-akbar wa yaumu maghfirati dhunub wa yaumu al-itqi min an-nar niran walau lam yakun fi ashri dhil-hijja illa yawm Arafa lakafaha dhalika fadlan. Yawm Arafa ikhwani, si siku kama kawaida, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehewa waja wake wema wote ambao wanaomba msamaha na maghfira. Yaumu Arafa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anawacha huru waja wake wengi, hakuna yaumu mithlahu. Vipi wewe Muislamu katika siku kama hiyo unapatikana sasa unafanya maasi, una maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Idhan yaumu Arafa yaumu maghfirati dhunub, ni siku ya kusamehewa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi sana. Ni siku ambayo watu wengi wanaokolewa na moto, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yubahi bi ahli Arafa amama almalaika, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajifahari na anajigamba naye mbele ya malaika kwa wale ambao wamesimama katika Arafa. Ya akhi, wewe binadamu unajua hali yako, Allah anakusifu mbele ya malaika. Ayu fadlin hadha, ina fadhila kubwa kushinda hiyo. Na wewe ambao hukujaliwa kwenda haji pia ikuwa utakuwa katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa taati, Allah atakusamehea madhambi yako na anakuokoa na moto yake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Sheikh anasema ikiwa katika hizi siku 10 hakupatikana siku nyingine bora isipokuwa yaumu Arafa, nasema ingetosheleza fadlan, ingetosheleza. Ikhwata al-iman, Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi fi sahih Muslim, ma min yawmin akthar an ya'tiqa Allahu fihi 'abdan min an-nar min yawm Arafa, rawahu Muslim. Hakuna siku katika dunia ambayo Mwenyezi Mungu anawaokoa, anawaepusha na moto wengi katika waja wake kama siku ya Arafa. Hakuna siku nyingine kama hiyo. Watu wengi Mwenyezi Mungu yu'tiquhum min an-nar subhanahu wa ta'ala bifadlihi wa karamihi. Kwa hivyo natakana ikhwani, tunyenyekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Dhikri ya Allah tabaraka wa taala wa qiraati al-Quran al-Karim na sadaqa wa silatul arham wa tasamuh na kusameheana. Lazima leo tujitahidi tufanye mambo hayo ili tupate msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tupate kuepushwa na moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi hadithin akhar kuhusiana na saum, kufunga siku ya leo, siku ya Arafa. Muislamu ambaye haiko katika Arafa kufunga saumu, fadhila yake na ujira yake Mtume ameeleza alayhi salatu wasalam, siyamu yawm Arafa ahtasibu ala Allahi an yukaffira as-sanata allati qabla wa sanata allati ba'da, rawahu Muslim. Nasema kufunga siku ya leo, wewe Muislamu ambaye hujaenda haji, wale hujaji hawaruhusiwi kufunga, lakini sisi ambao hatukuenda ni sunna tufunge leo. Na hiyo saumu fadhila yake, thawabu yake ni nini? Mtume anasema natarajia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa saumu hiyo ni yenye kufuta madhambi mwaka uliopita na mwaka unaokuja, saghaira dhunub, madhambi madogo madogo ambayo umefanya mwaka yote uliopita na hiyo mwaka unakuja yote, bisawmi yawmi wahid, Allah anakufutia Subhanahu wa Ta'ala. Fadl adhim. Kwa hivyo ahibati fillah, mambo ni mengi. Nini natakana wewe kama Muislamu ufanye yaumu Arafa? Jambo muhimu sana ambayo inatakana Muislamu ajitahidi ndani yake, aliktharu min ad-du'a, kithirisha dua. Omba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, omba janna, omba Mwenyezi Mungu akuepushe na moto, omba Mwenyezi Mungu husna al-khatima, omba Allah tabaraka wa Ta'ala haja yako ya dunia, ombea Waislamu ambao ni wagonjwa, ombea Waislamu ambao ni fukara, an yughniyahum Allah Subhanahu wa Ta'ala, ombea Waislamu waliotangulia wako kaburini, arrahma wal maghfira. Dua ni muhimu sana siku ya leo ikhwani. Tusikie hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, khairu dua dua yawm Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Kisha akatufundisha tusome dua gani sallallahu alayhi wasallam. Faqala alayhi salatu wasalam, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nasema maneno ambayo ni bora zaidi ambao nilisema mimi Muhammad na watume waliokuwa kabla yangu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Idhan yanbaghi likulli muslim an yukthira hadha ad-du'a fi hadha al-yawm al-azim. Imebaki masaa machache. Funga kazi yako, funga duka yako, funga kazi yako, njoo misikitini ama enda nyumba yako, omba Allah tabaraka wa taala bi ikhlas. Jifiche kwa macho ya wanadamu, takhlu ma'a rabbik subhanahu wa ta'ala, na uombe na Allah atakubali haja yako, atakuondolea shida yote. Leo ni siku ya Arafa, Allah anakubali dua yako subhanahu wa ta'ala. Fi aqwal adhima kathira, aqwal ahli al-ilm, lakini wakati haturuhusu nizungumzie, labda kauli moja tu ambaye alisema Al-Hafidh Imam An-Nawawi, anasema fahadha al-yawm afdalu ayami ad-dunya, hii siku ya Arafa ni siku bora kushinda siku zote ya dunia. Kwa hivyo tufanye nini? Fayanbaghi an yastafrigha al-insanu wus'ahu fi dhikri wad-du'a, inatakana mtu atoe juhudi yake yote katika kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumdhukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa qira'atu al-Qur'an, kusoma Qur'ani. Wa an yad'u bi anwa'i al-ad'iya, na uombe dua tofauti tofauti. Ombea Waislamu, waombea nafsi yako, wazazi wako, watoto wako, mashaikh wako, ulama wako, waombea Waislamu wote kwa jumla, al-amwat wal ahya minhum, na Allah tabaraka wa taala atakubali hizo dua. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikri al-hakim. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، من أجل العبادات في هذه الأيام الأضحية. Katika zile ibada tukufu sana ambayo inatakana Muislamu afanye katika hizi siku 10, kuchinja udhiya yaum al-Eid wa ayyam at-tashriq. Wa hiya min ajalli al-a'mal fi al-ashr, katika zile amali tukufu sana katika hizi siku 10. Wa hiya sha'iratu min sha'air al-Islam, na ni alama kubwa sana katika alama ya Uislamu. Idhan fayajibu ala kulli muslimin ta'dhimuha, ni wajib juu ya kila Muislamu kutukuza na kutekeleza hiyo ibada ikiwa mtu anayo uwezo ya kuchinja. Qala jalla wa ala, Allah anasema waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye anatukuza shaari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahiya min taqwa alqulub, na hiyo inahesabiwa katika taqwa ya moyo. Ay man yu'azzim awamir Allahi bil amali biha, yule ambaye anatukuza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya na kutekeleza, bas hadha yu'tabaru min taqwa alqulub. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yani kwanza udhiya ni sunna, ni sunna ya Nabii sallallahu alayhi wasallam, ni sunna katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasallam, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasallam miaka 10 ambayo iliishi Madina hajawahi kukosa kuchinja. Jana katika darsa ya Sheikh tulisikia hata fi safar, hata katika safari ilikuwa hawachi anachinja alayhi salatu wasallam. Kwa hivyo ni muhimu sana, ikiwa unayo uwezo isikupite hiyo fadhila. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu anasema dhaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bikabshayn almahain, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja kondoo mbili. Amlahain ay alladhi bayaduhu akthara min sawadihi, ambaye rangi yake imechanganyika nyeusi na nyeupe, lakini nyeupe ni kubwa kabisa, ni nyingi zaidi kuliko nyeusi. Anas anasema faraaituhu wadi'an qadamahu ala safaihihima wa yusammi wa yukabbir fadhabahuma biyadihi, muttafaqun alayh. Anas anasema Mtume aliangusha hiyo kondoo na akakanyaga na miguu yake juu ya mbavu yake, kisha akasema bismillah Allahu akbar, na akachinja na mkono yake sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tusione labda ni ngumu, tujitahidi katika kuchinja udhiya, ina fadhila na thawabu nyingi sana. Lengo ya kuchinja ni nini? Labda nadhkur ithnain thalatha. Kwanza anasema ni sunna ya Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambaye kisa yake ni mashhur wa maarufu fi Qur'an al-Karim. Allah anasema na ametuamrisha umma Muhammad na Mtume Muhammad.